Good morning, ladies and gentlemen. Again, welcome to Gachie Skyman TV, the tallest man in Black Africa. Kiambu, Kenya Kwanza, members of parliament and senators and everybody converged. And for the first time, we were able to see Rigathi Gachagua leading a team of Kiambu leaders or Mount Kenya leaders without the president. But some few issues caught my attention. Listen to this, ladies and gentlemen.
Na ndio mimi nataka kuambia hao viongozi, na nimeona narrative that was being driven by the media in the last 2 weeks. Oh, there is a problem with the presidency. Oh, rais na deputy ati they are not together. How? How? And the reason is this. This country is used to conflict throughout. Since independence, there has been conflict throughout. So our media and our analysts cannot stay when there is no conflict. So they must create one for them to be relevant. So walianza wakasema, oh, deputy president has a problem with Musalia. Wakaenda wakaona hakuna shida, kazi inaendelea. Wakakaakaa sasa, oh, because president amesema hii akiwa Kisumu, deputy amesema hii akiwa Nandi, ati iko conflict. I want to tell our detractors, I know most of you are very disappointed when the president won, because you had really tried to stop him. And you had every hope that he'll fail, and he's succeeding. You now think there can be a conflict. I want to assure you, there will be no conflict in the government of President William Ruto. It will not happen. And we want to ask leaders to be careful, because when that narrative is created, without knowing, unaweza ingia kwa hiyo debate. Ati iko watu ya rais, iko watu ya nani, there's nothing. Let us all work. And I'm here, President amenituma, juzi nimetoka Brussels, tunakaa, tunajadiliana, tunakubaliana, sisi wote tunaunga yeye mkono. And it is important, Bishop, that I explain to the people when I'm here in Kiambu. When I called for the unity of this region, I did not call for the unity of this region behind me. No. I called for the unity of this region behind President William Ruto. For the simple reason is that we were divided to a certain extent. 87% voted for President William Ruto, 13% voted the other way. Now that the elections are over, I say the 13%, let us all unite behind the president so that he can succeed and he can carry us along. And when we are strong behind him, we have better leverage in his administration. So nimeona debate inaendelea ati maneno sijui ya kingpin. Now, hiyo kingpin, I have read the constitution. There is no provision anywhere in our constitution for a kingpin. So hii kingpin ofisi yake iko wapi? Mshahara yake ni ngapi? So if there are people who want to that office, I'm not part of it because maybe I'm deputy president. My office is in Harambee House, na ingine iko Karen, and there is a salary, and there is a job to do. So if there are people who are interested in that position, si wachukue waendelee na kazi yao, then watuambie ofisi yao iko wapi, functions yao ni gani, mshahara yao ni pesa ngapi, wataretire siku gani. So hiyo, let us not, people want to be trivial because they want to look for issues where there are none. I am Deputy President for the Republic of Kenya. I assist the president to run the country. I have no time or desire to aspire for any other office because ile kazi mimi nimepewa na rais, Bishop, my day starts at 5 and ends at midnight.
Alafu,
If I just tell you my duty so that
tell us, Mr.
you know, I have no time for that kingship nonsense. Sina hiyo time because mimi niko busy, I'm too busy.
Too busy and you're annoyed. Uko na hasira. Why are you addressing Moses Kuria?
Mtu ya kuitwa kuja, kimbia hapa. Fanya we, fanya. Niko hapo. I chair cabinet committees on behalf of the president. Every week I have a meeting for 7 hours with the cabinet. Wanakuja, tunapanga kila kitu, tunapelekea rais. I also coordinate the implementation of those decisions. Kufuatilia ile maneno yote cabinet imepitisha, mimi nafuatilia. Kutoka hapo, I am also the chairman of the National Emergency Response Team. Siku ya kiangazi yote hiyo ni kazi yangu kuhakikisha hakuna Mkenya amekufa. Leo sijalala, simu imelia the whole night, mambo ya El Nino. Hiyo ni kazi yangu. Watu wamefikiwa na maji Wajir, mimi natuma chakula, natuma ndege, wapi wapi, hiyo ni kazi yangu. Nimetoka hapo, I am in charge of intergovernmental relations. I am the bridge between the county governments and the national government. I spend a lot of time with these governors. Kutoka hapo, I am in charge of coordinating constitutional commissions and independent offices. Mimi hiyo kazi ndio mimi nafanya. Kutoka hapo, I chair IBEC. On top of that, I'm in charge of coffee, tea and dairy reforms. Kutoka hapo, I'm in charge of public sector reforms. Kutoka hapo, I'm in charge of Nairobi Rivers Commission. Eh? Sasa hii kazi ingine mnatangaza hapa, mimi niko na time ya hiyo kazi. And the president, in his wisdom, because he was a deputy president, he knows how it is good to have a good deputy who works hard, because it makes his work easier. He has given me all the facilities that I require to work. So I want to say that debate should come to an end. Let those who want to get that position waendelee. Sisi tukae na rais, tumsaidie, tujenge Kenya na tushughulikie yale maneno ambayo itasaidia wananchi, because it is important that we do so. So nikimalizia mambo ya hapa Kiambu, we have barabara zetu zilisimama mingi sana. Tuko na mambo ya dams ilisimama because this country came to a standstill 2 years before the elections. It's only people are not honest. Makontrakta wote walikosa kulipwa wakatoka site. Saa hii ndio tunapanga vile tutapata pesa warudi kwa barabara. Na hizi safari rais anaenda, hakuna safari hapo ya bure hata moja. Alikuwa Jerumani akapanga kazi, nimeenda huko kufuatilia. Iko nafasi ya kazi ya vijana yetu 200,000, vijana wetu wataenda huko kufanya kibarua. Ametoka hapo ameenda China, amepanga maneno ya barabara. Hivi karibuni makontrakta wote watarudi kwa site. Alikuwa France, atarudi huko wiki hii tena kufuatilia.
Tena.
The president goes out of this country kutafuta, kwa sababu ile tuko nayo haitoshi, ile ushuru tunaokota haitoshi matumizi ya serikali na hasa mambo ya development. So our work is to support him. When he is out of the country, tunabaki hapa kuchunga, ndio tuhakikishe kila kitu inatembea na ile njia ambayo inatakikana. So all the projects ilikuwa imesimama hapa Kiambu, very soon tutakuja. You know why Waithaka had not even come, hata kama hujaniita. Sasa wewe huwezi kuja kutembea mkono mtupu. Lazima tungepanga maneno kwanza, so that when we come we have something to do, because we found empty coffers. Tugikora thitoo nginya mbĩa nĩ ciorire, gũtirĩ kĩndũ gĩngĩka atĩa ngĩrĩa. Rĩu rĩ, wagĩthiĩ kũrĩ ciana ciaku rĩ, no nginya ũgĩũke na mũgate, ũgĩũke na irigũ. No rĩu nĩ tũkwanjia gũgĩũka, tondũ rĩu maũndũ nĩ mega, marathiĩ magĩrĩte. Na ndĩmwĩre president nĩ ageretie mũno. Ndaigua andũ makĩaria maũndũ maingĩ, ageretie mũno. Na Mũgĩkũyũ augaga mwendia ũthaka ndekaga atĩa, nĩgetha bũrũri ũyũ ũrũgame. Kũrarĩ na wĩra mũingĩ mũno wa kũrutwo, na bũrũri ũyũ nĩ ũkũrũgama. Ũyũ tũraria ũmũthĩ, all our hotels in Kenya They are fully booked by tourists because the high level visits by the president has anchored Kenya as a safe state, as a destination for tourism and investment. And those are good signs already they are showing. So I want to ask for patience. Let us allow the president and his government time. And within a short time, you'll be able to see the fruits of the various economic interventions that he has put into place. Mimi nataka kusema uchaguzi uliisha. The president and I are magnanimous in victory. Wale tuliwashinda, hakuna mtu tunafuata, hakuna mtu tunakemea, hakuna mtu tunapiga. Sisi tunasema wale ambaye tuliwashinda wakuje zote tuungane tupeleke Kenya mbele. You know? Hata wewe Dennis nimekuona, kuja tufanye kazi ndugu yangu. Hakuna maneno kama akina Sabina walikuja, kuja tufanye, kuja tukunywe chai, tufanye kazi pamoja. This is our country. This is our country. Hata nilisema President
Unasikia vile anajitetea,
Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu hapa Kiambu, our president wanne. Tulikuwa na shida na yeye.
Alafu ukamfukuza ama ilikuwaje?
Tondu endaga ucio na ithuĩ twendaga haha. Ithuĩ nginya tũngĩakĩhĩtanirie. Lakini sio maneno imeisha.
Aha, imeisha kweli?
Sasa yeye ameretire, ameenda kwake, amenyamaza, na sisi tunampatia heshima yake kama rais wa Kenya. Aendelee kupumzika na sisi tufanye kazi yetu. And there is nobody who has huyu mzee wa kule amenyamaza. Sasa akinyamaza iko haja ya kufuata yeye. That's why you don't talk about him. Lakini akiamuka tunaamuka na yeye.
Raila
Lakini si amenyamaza. Now hakuna maandamano, hakuna kelele, so we are okay. The president and I are magnanimous in victory. And we are saying even those who
magnanimous in victory when people are crying.
Christians, and we must move forward. We want everybody to come, we work together, because this is our country and there is strength in unity. When people work together, they succeed. Finally, ndio nianze kuchukua pesa. The president and I are very clear that we must mentor young leaders and prepare them for leadership. We don't want to get ourselves in the situation we found ourselves in here. Ilikuwa kijana akijitokeza, unachukua kibuyu nagonga. Mwingine akijitokeza, that thing almost cost this region its future. Nobody prepared me for anything. I just imagine because nature abhors nini? Vacuum. Nobody prepared anybody. Tulikaa tu tumekaa. Rais aliondoka anasema tuende pande ile, tunasema hapana, hata sisi tuko. But nobody had been prepared. Kulikuwa mtu akijitokeza anapigwa, mwingine akijitokeza anapigwa. What the president and I have decided is we are mentoring young leaders. Na tumeanza. Na tunataka kuambia vijana mjitayarishe. We don't ever, ever again to be caught in that situation. So we want
Yes.
pale tufundishe
Uifanye nini sasa?
sisi siku zetu zikifika, we have leaders who can take over so that we don't find ourselves.
What does that mean?
As I'm in Kiambu today, nataka kusema asante mbili ya maana. Wa mbere,
So, ladies and gentlemen,
mwatwekire wega muno.
If you listen to Rigathi Gachagua, he is at pain to defend William Samoei Ruto. He is at pain to defend his relationship with William Samoei Ruto. Because when you look at it, all said and done, there's a problem in Kiambu. If you had listened to the governor himself, he talked with a lot of pain about the road projects, how one man, one vote, one shilling had been moved under the carpet and nobody won't talk about it. And the pain of the governor was very clear. Lakini sasa ukiangalia Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua for sure, he is attacking Moses Kuria.
When he's saying that it doesn't talk about, it doesn't have any interest with kingship. Anazungumzia Moses Kuria na ndio sasa amesema mwachia, and kulingana naye ni kama Moses Kuria hana kazi muhimu ya kufanya. And Rigathi Gachagua is also very, very clear. You have heard him saying that they are still interested with Uhuru Muigai Kenyatta because they know they are losing. And if you don't know, these people are sent by William Samoei Ruto, kwa sababu William Samoei Ruto amekuwa akienda, kuna wakati alikuwa Nairobi kule Riruta, the crowd was booing and was not happy with him. Again in Mombasa. So kwanza akaona atume Wakikuyu, unajua Wakikuyu watazungumza kwa lugha yao na Wakikuyu wenzao wataweza kuwasikiliza, na people cannot be very hostile to their own. So and William Samoei Ruto has realized that anapoenda mahali fulani he is now not being very much welcomed. He's not attracting huge crowd like he used to do. Even in Kikuyu, I noted when he was actually launching the KCPE, tuliona kwamba ni watu wachache sana ambao walikuwa wakijitokeza pale. So if you listen to Rigathi Gachagua at the final end, amesema kwamba anataka kukutana na gavana, anataka kukutana na MCA, anataka kukutana na wabunge na maseneta ambao walichaguliwa, kwa sababu Kiambu kuna shida kubwa sana, shida mzozo ambao umeanzishwa na William Samoei Ruto, and it's for his own sake. So, ladies and gentlemen, I just wanted you to listen to Rigathi Gachagua and make your own conclusions, because most of you did not follow his speech today, what he said. And it is good when you hear what he was saying in the church. Have a blessed day. Bye-bye.